Nini tatizo mama? Eh?
Hana madhara na hawezi kukuzuru mama.
Huyu si nyoka huyo? Wewe mama, mtoe. Mweke huko.
Huu mzigo ni wa Dora mama, na ndio maana nimekwambia na shida na Dora.
Mzigo wa Dola?
Ndiyo.
Una maana Dola anamiliki nyoka?
Ndiyo mama.
Ah ah.
Mama, ni mzigo wa Dora. Na shida na Dora. Nimpatie mzigo wake.
Mama, mchezo gani wa kucheza na mdudu kama huyu? Eh? Huyo Dola nimekaa naye miaka yote, sijawahi kusikia kitu kama hichi wala sijawahi kuona. Hebu niambie binti, imekuwaje? Niweke wazi, unanifichia nini?
Mama, hata ukimuita Dora, huyu nyoka anamfahamu. Na ndio maana nimemleta hapa.
Hivi unajua mama kwamba wewe ndio mtetezi wa familia yangu, eh? Si unalijua hilo?
Ndiyo.
Eh? Sasa haya masuala ya nyoka ni ya nini? Alafu unajua kwamba sasa hivi Dola ni mjamzito. Unapomletea huyu nyoka, unataka mimba itoke na pressure au unatakaje? Eh? Maana naona umekuja na ghadhabu, umekuja na hasira. Hilo jambo ni jambo gani ambalo huwezi kunieleza mpaka Dola aje hapa amuone huyo nyoka anamjua? Wewe si ndio ulikuwa mtetezi wangu? Kwa nini usiniweke wazi?
Mama, nilikuwa na kikao juzi, mimi na mwanao, kumfukuza Dora katika hii nyumba. Ila Dora akanitumia huyu nyoka na ndio maana nimemletea mzigo wake.
Umemleta huyu nyoka ili amuone. Bado hujaniambia kitu kikaniingia akilini. Hebu nyoosha maneno. Mliweka hicho kikao wewe cha kumfukuza Dola. Alafu ikawaje?
Kwa sababu Dora sio mtu mzuri katika hii nyumba na huyu nyoka ni anamtumia yeye, ndio maana nimemletea mzigo wake.
Alifikaje kwako huyo nyoka? Kama anamtumia yeye kwako alifikaje?
Aje kunizuru, ila naona ana nguvu ndogo kwangu.
Sasa kumbe ana nguvu ndogo. Wewe una wasiwasi gani? Si ungemtupa huko tu kuliko mrudishe kwa Dola?
Siwezi kumtupa mama kwa sababu najua ni mzigo wake.
Hebu nisikilize binti yangu Melina. Nakuheshimu sana mwanangu. Mambo mengi sana umenisaidia. Lakini kwa hili hebu fuata mambo yako kwanza. Sawa mwanangu?
Sawa mama, ila utakuja kukumbuka ile swala baadaye.
Maana sasa mimi nilikuita kwa ajili unisaidie, umeletwa hapa unisaidie, lakini sasa naona unavuka mipaka, umeshaingia ofisini, umeshakuwa meneja, Adija amefukuzwa, umekuja tena mnakaa kikao na mwanangu mumfukuze Dola, na bado tena unasema na nyoka ni wa kwake. Haya, na ule ujauzito anaupeleka wapi? Maana wakati huo mmekaa hicho kikao, sidhani kama huyo mwenzio alikuambia kwamba Dola na ujauzito wake.
Nafahamu kama Dora ni mjamzito mama.
Kwa hiyo anavyomfukuza aende wapi na hiyo mimba? Au unataka wewe uchukue nafasi yake?
Dora sio mtu mzuri katika hii nyumba. Naomba unielewe mama, na huu mzigo ni wa kwake.
Naomba mliongelee hili swala kwanza la hii mimba yake. Ndio mambo mengine atafuata. Naomba uondoke na huyo nyoka uende naye. Kesho uje tutaongea.
Mama, siwezi kuondoka na huyu nyoka kwa sababu ni wa Dora. Nimemletea ili amtume tena, amuongezee nguvu zaidi.
Sasa tunabishana au?
Hapana mama, mi siwezi kubishana na wewe.
Kabla sijamuita Dola.
Ila naona umebadilika sana mama. Kitu gani kimekubadilisha?
Umekuwa meneja toka lini?
Nimeanza muda mrefu mama.
Ni muda. Vipi elimu yako? Umeishia darasa la ngapi?
Kidato cha 4.
Umeishia form 4. Umekuwa meneja. Yule mwenzio aliyokuwa chuo kikuu, umeneja bado unamsumbua. Wewe form 4 utauweza?
Ndiyo mama, nitaiweza.
Toka nimeondoka naona mnatawala tawala tu, tawala tawala, sielewi.
Tafutiwa kitengo chengine pale ofisini, lakini sio meneja. Sawa eh? Na hili swala la hii nyoka naomba uondoke nayo. Sasa hivi Dola amelala, ni mama Kijacho amepumzika.
Mama. Mama.
Unasemaje?
Wow. Mama.
Hebu kaa pale.
Shikamoo.
Sitaki shikamoo yako. Kapipi. Una maana unaona sasa hivi?
Ndio mama, namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi naona.
Nimeondoka mwezi mmoja tu, nimekuta mabadiliko kibao. Wewe ni wa kumweka Melina ofisini awe meneja na kumfukuza Hadija? Eh? Kwa ile ofisi sasa imekuwa sasa kila mtu tu, kila mtu anaingia pale anafanya anavyotaka. Kisa anapendwa na Kapipi au ana ujamaa na Kapipi, si ndio? Bila kunishirikisha. Hivi unajua kwamba ile ofisi ni ya baba yako alikuachia wewe uiendeshe? Kwa hiyo kama kila mtu utamwachia tu aingie mle, kitu gani kitafanyika pale kama sio kuididimiza na kuipoteza? Alafu lengine, haya, hicho kikao mlichokaa wewe na Melina cha kumfukuza Dola ni kikao gani ambacho mimi sikijui?
Pole na safari, umefika saa ngapi?
Sitaki maneno na wewe wala sitaki mazungumzo.
Mama, labda nikwambie tu ukweli. Si kusema kwamba mimi na Melina tukikaa kuzungumza jambo lolote kwamba nafanya makosa. Na wala si kwamba kumfanya Melina kuwa meneja kwamba ni makosa. Hapana.
Ulimshawishi nani? Au nani ulimshirikisha kumweka Melina meneja? Ulimshirikisha nani na kuuliza?
Mama, ulikuwa haupo mamangu.
Una maana huko nilikokwenda nisingerudi? Eh? Ukumbuke ile ofisi umeachiwa na baba yako, na wewe unataka uiendeshe ile ofisi waikute watoto wako. Kwa sababu kama yeye angeiendesha ndivyo sivyo, ile ofisi usingeikuta wewe. Kwa hiyo kama unaweka watu tu, mtu wa form 4 unamweka kwenye ile ofisi.
Lakini mama, nisingekuwa na fadhila nyingine za kumshukuru Melina kwa sababu yeye ndo kasababisha mimi nione na ndo akanisaidia. Na ingali kuwa wewe unalifahamu hili, je, ningempeje asante kama sio kumfanya mtu mkubwa katika ofisi yangu?
Hiyo sio sababu. Viko vitu vingi vya kumpa Melina, lakini sio ofisi ya mume wangu. Alafu bila kunishirikisha. Ungetafuta hata eneo ukamjengea vyumba viwili ukampa, lakini sio ofisini. Ulinishirikisha mimi kama mama yako?
Samahani, sikukushirikisha kwa sababu ya ulipokuwa. Naomba nisamehe kuhusu hilo.
Dola aende wapi na ujauzito wako? Wewe si unajua Dola ni mjamzito? Au utajifanya hujui? Huna la kuniambia. Utaniambia nini? Kama ulikuwa humpendi Dola, kwa nini umempa ujauzito? Kwa taarifa yako, Dola utamuoa tu. Kama umeamua kumpa ujauzito, ni kwamba unampenda. Usingempa mimba mtu ambaye humpendi kwenye moyo wako. Sitaki kusikia Melina wala sitaki kusikia nani. Nataka ndoa kwa Dola. Alafu hichi kikaragosi hapa ndani umekitoa wapi? Eh? Umemtoa wapi huyu binti anayevaa mavazi ya kipumbavu mbele ya Yesu pale? Umemtoa wapi? Unafurahia na hivi vinguo anavyovaa hapa ndani?
Mwanangu, mbona umebadilika? Umekuja kuwaje? Labda unafanya vitu bila kufikiria. Eti mfanya kazi umewapangia, kila mtu umempangia kazi yake. Hali aliyokuwa nayo Dola huioni. Dola ainame adeki, aoshe chooni, adeki hapa pote, nyumba nzima adeki. Mwanangu, hii mimba ikitoka utanijua kama mimi ni mama yako. Sina maongezi na wewe. Kaa uyafikirie. Sitaki kusikia mama. Naona sasa unataka kunipanda kichwani. Kila kitu ukipange wewe, maana umezaliwa, umejizaa mwenyewe. Hujazaliwa wewe.
Mama, mbona umekuja wa tofauti? Nimekosea nini zaidi?
Tena nitakuwa tofauti sana. Alafu mambo mengine unamshirikisha Konki. Hivi hujui Konki ule ni mtoto? Wewe ndio unatakiwa umkanye Konki, sio umshirikishe Konki wewe. Alafu unapata ujasiri gani wa kumwambia Dola atoe ujauzito? Unaweza kuibeba hiyo dhambi wewe kwa Mwenyezi Mungu ya kutoa mimba? Hivi mimi ningekutoa wewe, sasa hivi ungekuwa na haya maisha? Au tungekaa hivi tunaongea? Umepata wapi huo ujasiri mwanangu? Eh?
Mama, nimekusikiliza na nimekuelewa. Pole na safari.
Asante.
Je?
Shemeji, na mimi pia nilitamani kuitwa mama.
Unapokuwa unaongea na mimi juu unaongea na kodi.
Shetani mkubwa, umwonee huruma hata mke wako.
Huyu kesho nakuomba chips, kidali, kuku, nyama, soda.
Kapipi.
Shida gani ulionayo wewe? Unaumwa nini? Wewe vipi, kuna shida? 99.0 mwisho nyota, sawa?
Shikamoo bibi.
Marahaba, ujambo mjukuu wangu.
Jambo. Bibi, mbona unaongea usiku watu wamelala?
Huyu anayenizuia mimi nisiongee usiku ni nani?
Umetoka safari, sio muda wa kuongeaongea. Nenda kalale sasa hivi usiku.
Wewe ushakuwa na tabia za ajabu ajabu za mtaani au unafundishwa na babako?
Siku hizi ukiongea ukweli ni kosa.
Ukweli gani unaoongea wewe? Huo ukweli unaojua wewe kama mtoto ni ukweli gani? Nataka ufate mambo ya shule. Mambo ya watu wazima achana nayo. Umenisikia wewe? Kuna mambo mengine wewe hayakuhusu, unatakiwa uyapitie pembeni. Ukiwa na tabia mbaya, mimi sitakupenda. Umenisikia eh? Mimi napenda mtoto mwenye tabia nzuri.
Acha uongo bibi. Mbona Dola ana tabia mbaya? Unampenda?
Wewe yote haya umeajuaje? Hivi Dola atakuwa na roho mbaya? Umekuja hapa mdogo, amekulea mpaka umefikia hivyo, anakupa chakula, anafua nguo zako, anashika mavi. Leo muone Dola na roho mbaya?
Bibi, umekuja sasa hivi, ya humu ndani hauyajui. Dola ni mchawi, anafuga nyoka humu ndani.
Nisikilize mjukuu wangu, maswala ya Dola wewe niachie. Hilo swala sijui la kufuga nyoka, sijui ana majini, sijui ni mchawi, niachie mimi. Umesikia? Mimi nitayafanyia kazi.
Sawa eh? Wewe fanya mambo yako ya shule. Haya mambo ya watu wazima yaache.
Sitaki baba muoe Dola. Na kamwe siwezi kumuita mama.
Baba yako atamuoa Dola. Hivi unajua mpaka sasa hivi Dola na mdogo wako tumboni?
We! Mdogo wangu ni naye.
Hakuna we.
Mdogo wangu ni naye.
Cha ajabu nini? Wewe umekuwa jeuri siku hizi eh?
Ndio.
Wewe nitakupiga.
Tutakuja kupigana.
Nitakupiga.
Nipige.
Unanizungusha mimi wewe.
Kalale huko.
Kwanza natanguliza kusema asante ndugu, shabiki, rafiki tulianza naye moja episodi ya kwanza mpaka hapa tulipofikia. Ni miezi sasa 9 tunafanya hii Laana ya Mama. Kuna wakati napokea komenti zenu nazifanyia kazi, na kuna wakati napokea komenti zenu za kunikatisha tamaa, na kuna wakati napokea komenti zenu za kunipa moyo kuendelea kuifanya hii kazi. Lakini nipende kusema kitu kimoja. Tunakoelekea siko tulikoanzia, na tulipofika sikutegemea kama tutafika. Natamani kupata viewer zaidi ya hapa, natamani kupata subscriber zaidi ya hapa, natamani kupata wafuatiliaji zaidi ya hapa, kwa sababu natamani ndani ya Tanzania hii Laana ya Mama iwe tamthilia ndefu kama zilivyo za wenzetu Wahindi, kwa sababu ipo na ufunguo na ipo na kufuli, na siri huwa ni siri ikiwa sirini. Nawatakia asubuhi njema. Wenu Kapipi OG. Kwa wale tunaowakwaza mtusamehe, kwa wale tunaowakosea mtusamehe, kwa wale tunaowafurahisha tunaomba komenti zenu ziendelee.
Shemeji, na mimi pia nilitamani kuitwa mama.
Unapokuwa unaongea na mimi juu unaongea na kodi.
Shetani mkubwa, umwonee huruma hata mke wako.
Huyu kesho nakuomba chips, kidali, kuku, nyama, soda.
Kapipi.
Shida gani ulionayo wewe? Unaumwa nini?
Wewe vipi, kuna shida?
99.0 mwisho nyota, sawa?